Ushindi wa mabao 2-1 unawapeleka fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Leo furaha yenu ipoje baada ya matokeo haya?
Kwanza tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji yoyote pande zote mbili aliumia. Tunashukuru Mungu, tumetengeneza nafasi nyingi, tumepata goli mbili. Tuna fainali ni tarehe 28 na tarehe 3. Kwa hiyo mechi ishapita, tunaangalia mechi ambayo ya fainali. Kwa hiyo tuna Marumo nilitoka kusema toka mwanzo, Marumo sio timu ndogo, ni timu nzuri na timu kubwa. Kwa hiyo tuliingia kwa heshima, tumetengeneza nafasi, tumepata goli mbili, tunaangalia mechi ya fainali.
Kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya leo, historia mpya wanaiweka katika klabu ya Yanga, wachezaji wanaandika historia nyingine. Unadhani imechagizwa na ubora wa kikosi au uongozi mzuri ama uwekezaji ambao Yanga wameweka? Unadhani kitu gani ambacho kimechagiza mafanikio katika msimu huu katika timu ya Yanga?
Hivyo vitu ulivyosema vyote ni vya kweli. Kwanza ubora wa kikosi na vile vile na hela, maana mpira ni pesa. Mchezaji siku zote akija uwanjani lazima acheze mpira kama nyumbani kwake kupo vizuri. Sio mchezaji anakuja kazini nyumbani kupo vibaya. Kwa hiyo vile vile hapa nampa big up Garibu. Kaeka hela, muona kama hivi tumecheza mpira vizuri. Tumetengeneza nafasi nyingi, tunaangalia mechi ambayo ya mbele inakuja. Kuna msemo blaza wangu Haji Sunday Manara alisema anaona timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la Afrika. Mpaka dakika ile mwambia blaza wangu maneno yako yanaanza kutimia. Hamka, sio ndoto tena. Zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa. Mpaka dakika hizi zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa. Na katika marais pia waloweka historia mpaka dakika hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, kaeka historia kuiona Yanga Afrika kucheza fainali. Na vile vile namwambia Msigwa, popote ulipo tangulia airport, vijana wanakusubiri, tunataka mzigo wetu. Tangulia airport popote ulipo, vijana wanakusubiri, tunataka milioni 20 yetu. Sasa hivi goli moja milioni 10. Kwa hiyo tumepiga magoli mawili milioni 20 kama ya tulopata Benjamin Mkapa. Marumo sio timu mbovu, Marumo ni timu nzuri, tumeona wamemtoa Piramidi, ila Yanga ni bora zaidi kuliko Marumo. Tunaangalia mechi ambayo ya fainali inakuja.
Mtani wako alifanikiwa kuingia kwenye hatua robo fainali takriban misimu mitatu hapa karibuni, lakini hakufanikiwa kuingia kwenye fainali kama hivi.
Yule anaitwa kilo moja, wewe sema kilo moja.
Unadhani hichi ambacho amekifanya leo Yanga, mtani wako kuna kitu ambacho anatakiwa akichukue hapa, huenda msimu ujao na yeye akafanya kama ambavyo wananchi wamefanya hiyo? Unadhani nini wakifanya Simba msimu ujao?
Kwanza wale wanaitwa kilo moja, mimi sijui kama inaitwa Simba, ile inaitwa kilo moja. Kilo moja ninachowasii mimi waweke pesa. Mpira sasa hivi ni pesa. Ukiweka pesa katika mpira utakopo mbambamba hakuna. Sasa hivi mpira ni pesa. Umeona kama Yanga sasa hivi anatumia na misuli na nani ujue? Na Mazembe. Mazembe alikuwa anamtaka nani ujue? Musonda. Lakini Yanga ametumia misuli na Mazembe, Musonda kaja wapi? Tanzania kuja kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima utumie misuli na timu ambayo ni kubwa sasa hivi. Timu kubwa lazima utumie misuli ili na wewe uwe nini? Uwe bora. Wale kilo moja chofeli wao hapa, yule Wydad ni wa kawaida sana. Kama wangepata goli mbili, sasa hizi wangekuwa labda wana wao wapo nusu finali, wanaelekea labda katika finali. Maana mpira bwana na uheshimu, mpira una matokeo ya kikatili. Na wasi tajiri wao Mo aweke pesa. Mpira sio maneno maneno. Umeona sisi msimu wa kwanza Yanga Afrika tupo finali mpaka dakika hii. Msimu wa ngapi? Wa kwanza. Wao miaka hii minne wanaishia robo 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 robo, kilo moja mpaka dakika hii wametumiza kilo moja. Miaka minne wametumiza kilo moja. Kwa hiyo waweke pesa.
Kwa hiyo ndio maana ya lobolobo.
Ndio maana robo robo. Robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu, robo ya nne. Hiyo ukienda katika mzani inakuwa kilo moja. Kwa hiyo waache mbambamba, waweke pesa. Mpira sasa hivi ni pesa. Narudia tena, Yanga ametuna na misuli na TP Mazembe. Mazembe ana ndege ya kwake yeye kama yeye, Yanga ana ndege. Lakini Yanga akatumia misuli na Mazembe. Musonda huyu na ulomuona afunga goli la pili. Kama ingekuwa Yanga ya zamani, sasa hizi ingekuwa Mazembe. Lakini kaja Yanga Afrika. Na kuna watu msimu ujao wanakuja shekhe, hatari nakwambia.
Yaani
Yaani msimu ujao Yanga hii unayoona hii itakuwa so hii. Msimu ujao itakuwa lidude likubwa sana.
sasa mwananchi ukiwatoa hawa si unaiharibu timu. Hawa ukiwatoa.
Hawa shekhe hawatoki. Hawa ni wapo. Watu shekhe wanaandika barua wenyewe wanaleta hapa shekhe. Watu wanaandika barua Wanazileta hapa wasajiliwe wenyewe bila ya mtu kiongozi wa Yanga kuwaona, waandika barua wenyewe.
Waje Yanga.
Bwana ametaka nicheze Yanga, bwana ametaka nicheze. Sasa hivi shaka Yanga haina njaa. Yanga sasa hivi watu wanakula kwa wakati. Muone muda ule pale kaja juzi tu. Muone alivyo sasa hivi. Kaja lini? Juzi tu. Muone alivyo sasa hivi. Namuonea huruma ndugu yangu.
Mbona Mayele anaongoza sasa hivi?
Namuonea huruma ndugu yangu mmoja tu.
Yupi huyo?
Faisali.
Kwa nini?
Namuonea huruma.
Hivi kwani
Nani kaja juzi?
Mudathiri.
Mudasiri kaja juzi. Musonda kaja juzi. Wameingia kwenye kitabu cha Yanga Afrika. 2022 23 Yanga Afrika wapo fainali ya kombe la nini? Shirikisho. 2022 2023 Yanga Afrika wapo fainali kombe la shirikisho. Fei umetoka na Yanga mbali. Mbali mbali sana.
Kwani pengo lake linasemekana bado lipo linaonekana.
Pengo lake la Fei alipo. Muda kaja, yani muda kaja, yani ile ndoo sipo wazi. Muda kachukua mfuniko kafanya pap, kaifunika ndoo. Kwa hiyo ndoo ile imefungwa. Fei haonekani sasa hivi na wala msikii mshabiki yoyote wa Yanga anamzungumzia Faisal, ila mimi nimemuingizia. Mpira inabidi mdogo wangu, blaza wangu uheshimu. Ukiona mkataba umeisha au mkataba unakaribia kuisha, kaa na viongozi wako uwaambie wakuboreshee mkataba. Usitake mkataba hujaisha unataka juu kwa juu. Mpira upo namna hiyo. Umeona wale watu wale watu ndio ambao Yesu alikuwa anasema anakula sukari. Sasa wale wamekula chumvi mpaka dakika hii wapo fainali. Na Yanga hii mpaka dakika hii.
Chumvi tu hiyo, sio sukari.
Yani mpaka dakika hii ninavyokuambia Yanga kuna 100% anavaa medali mpaka dakika hii. Sasa namwambia mdogo wangu, blaza wangu, kama unaweza njoo uvae medali.
Medali yake ipo.
Medali yake tumeihifadhi ipo mpaka dakika hii. Medali yake ipo tumeihifadhi, aje avae medali yake. Hii ndio Yanga Afrika, ndio maana nembo ya Yanga imeandikwa daima mbele, daima mbele, Yani wewe ukizingua sisi tunaachana na wewe, tunakuweka.
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Lakini msemaji wa Simba juzi aliposti picha ya Faisal akiwa na Chama akaandika, naombeni mnipangie kikosi cha msimu ujao. Watu wakasema ehe, huenda mwamba akatimkia kule.
Yule blaza yangu.
Aende, si wa nini?
Yule blaza yangu mimi Ahmed Ally mimi ni blaza yangu. Nakutana naye Magomeni Kichangani, tuna swali wote na ananijua kama mimi Yanga. Amchukue. Sisi hatuna haja naye. Yani wafuate nini? Utaratibu, wamchukue. Neno la mwisho namwambia blaza yangu Haji Sunday Manara, amka, so ndoto tena. Zimebaki dakika 180 Yanga kuwa bingwa.
Imetimia.
Na Msigwa tangulia airport, vijana wakusubiri.
Shukrani.
Asante.
Wananchi, ongeleni sana kwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza wananchi.
Shukrani mzee, tuna furaha iliyopitiliza. Furaha yetu iko kwenye climax ya juu kabisa. Ya, kwa ni furaha kuona timu imeingia fainali. Unajua sio jambo dogo hili. Unaweza mpaka unazaliwa mpaka unakufa timu unaishabikia, as long as ni timu ya Tanzania, usione ikifika level Young Africans ambao wamefika sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Ushindi huo ambao Yanga ameupata na kuweka historia nyingine mpya, wananchi wenu mnajisikia?
Ya, tumejisikia vizuri, ndio maana narudi pale kuambia kwamba
Wewe mwanangu vipi? Sisi tunaweka huko unamgeuza mwanangu. Sasa utakawa mshindi vipi?
Asa namba mtu anipeleka hivi.
Unamgeuza.